Naam, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kutoka katika Bulughul Marami tunaingia katika Riyadhus Salihin, na hapa tuna hadithi ambazo tutapita nazo katika mlango wa elimu. Na katika sala hili la elimu tumesema tunahimizana kusoma. Hata hii mifumo yetu kuja kwenye tiba, kwenda katika tiba, inazingatia pia ujuzi wako juu ya dini yako, kwa sababu wakati mwingine ama anaweza akawa mualiji ndio yuko kwenye makosa, au inawezekana we mgonjwa ukawa na makosa, au mkakutana wote mko ndani ya makosa na ikawa ni tatizo pia. Lakini kama utakuwa umepita darasani ukawa unafahamu dini yako, unafahamu mapito yako, unafahamu mipaka yako, basi hapana ubaya kwamba mualiji akamwelekeza au tabibu akamwelekeza mgonjwa wake, na hapana ubaya tabibu pia akamwelekeza mgonjwa akamwelekeza tabibu wake kwamba mashallah, jitahidi, lakini hiki hapa kirekebishe, hiki hapa kikaa sawa, kwa sababu Uislamu wetu, sheria yetu inasema hivi. Pia inajuzu kwa lugha nzuri, kwa njia nzuri, na hii itatanguliwa kwanza na elimu, kwa maana kama huna elimu pia linakuwa ni tatizo. Na elimu inakukinga, inakuwa ni sababu ya wewe ya kunusurika na mengi. Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni sababu ya kwenda peponi. Sio elimu sababu ya kwenda peponi kama maana elimu kwa ile nasi ya elimu kama elimu, isipokuwa inachokusudia ile elimu itakufunza namna utakavyoepuka na hatari za kukupeleka motoni. Ile elimu itakufunza namna ya kukabiliana na kuzichuma kheri zinazokupeleka peponi. Ndio mafuhumu ambayo tuliyofahamu kwamba elimu inakuwa ni sababu ya kukufundisha njia sahihi ya kuliendea jambo. Kwa hiyo kuchukua tahadhari na kuenda katika mwendo uliokuwa sawa sawa. Wani ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake kwamba anasema nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake akisema nadhara Allahu mra'an samia minna shay'an, samia minna shay'an, nadhara Allahu mra'an samia minna shay'an. Anasema Mtume alisema Allah amng'arishe mtu aliyesikia kutoka kwetu jambo. Amng'arishe mtu aliyesikia kutoka kwetu jambo. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesikia kasema Mtume. Sasa baada ya wewe kusikia, nini kikafanyika kikafatia ili wewe uwe katika hao ambao uliombewa dua hii? Anasema faballaghahu kama sami'a, faballaghahu kama sami'ahu, akafikisha kile alichokisikia kama alivyosikia. Umesikia hadithi ya Mtume ukaifikisha kama ulivyoisikia, usizidishe wala usipunguze, peleka kama ulivyosikia. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana samia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, au faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au amefanya Mtume, au amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukafikisha kama ulivyosikia. Sasa ikiwa umefanya hivyo, Mtume amekuombea dua, anasema Allah akung'arishe, Allah amng'arishe. Nadhara Allahu mra'an samia minna shay'a, Allah mng'arishe yule aliyesikia kutoka kwetu jambo, faballaghahu kama samiahu, akalifikisha kama alivyolisikia. Nini kinachofuata? Farubba, huenda, farubba muballaghi au Min sami'i, huenda ikawa yule muballigh, yule aliyefikishiwa, akawa awa min sami'in, akawa ni mwenye ufahamu mkubwa zaidi kuliko yule aliyesikia. Yani wewe hata maisha yetu ya kila siku inawezekana ukakaa na mtu mkazungumza akakwambia jambo zuri tu, lakini ukalibeba kama lilivyo, alafu ukajaribu kulizungumza jambo kama hilo sehemu nyingine, ukakuta mtu sasa aliyefahamu vizuri kuliko wewe hata uliyemwambia. Akamwambia, unajua maana hicho ulichosema wewe? Kwa nini nini? Hicho kina maana hii, basi mimi nilikuwa basi siku zote mimi hata sifahamu. Ina maana umesikia lakini ufahamu wako ni mdogo. Inawezekana unamfikishia akawa na ufahamu mkubwa zaidi kuliko wewe. Cha msingi fikisha kama ulivyosikia. Na hapa ndio pia pana ule umuhimu wa kujitahidi kuzingatia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kujazia chochote. Usijazie chochote, fikisha kama ulivyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man suila an ilmin fakatamahu, yeyote atakayeulizwa jambo katika ilmu fakatamahu, kisha akaficha. Kaulizwa jambo la elimu kisha akaficha. Uljima yauma alqiyamati bilijamin min nar, atafungwa lijami siku ya kiyama ya moto, kamba. Atafungwa lijamu ya moto au mnyororo wa moto atafungwa nao. Kosa lake nini? Ameulizwa jambo la kielimu la kheri, halina shari wala fitna ndani yake, ni kwamba tu anatakiwa aeleze tu, akaficha kwa maslahi yake yeye anavyojua yeye mwenyewe. Basi huyu atafungwa lijamu ya moto siku ya Kiyama. Hadithu hasan rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Katika mlango wa elimu, kwamba ukiwa jambo elimu unayo, wafundishe wengine, waelekeze wengine. Watakapokuuliza usijibaraguze, mimi unajua mimi sijui, mimi sijui nini, madhali unajua wafundishe. Usije umebeba mzigo ambao ni amana hiyo, utakuja kuuliza siku ya Kiyama. Na hadithi nyingine iliyopokelewa na huyo Abu Huraira qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman bima yabtaghi bima yubtagha, yule ambaye atakayefuata elimu, man ta'allama ilman, yule atakayejifunza elimu, aya atakayefuata elimu bima yubtagha bihi wajhu Allahi azza wa jalla, atakufuata elimu kwa makusudio kwamba ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. La yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya. Mazingatio hayo, la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, ikawa yeye akawa mwingine amejifunza elimu ili kutafuta pato la dunia. Lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, hatopata harufu ya pepo siku ya kiyama. Yani mtu anasoma bima yubtaghi bihi wajha Allah, kuna mtu anasoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, unaona, lakini yeye huyu mwingine La yataallamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, yeye akawa anasoma kwa lengo la kutafuta zile ladha za dunia, maisha ya dunia, mapato ya dunia. Yeye ndio kilichomshughulisha. Anasoma, yuko bize, lakini kwa ajili ya kuipata dunia yake, sio kwa ajili ya akhera. Apate dunia, apate mali, atajirike, sio kwa ajili ya akhera. Yani rihaha, yani hatoipata harufu ya pepo siku ya kiyama. Sio kwamba tu hatoingia peponi, hata harufu haipati. Rawahu Abu Daud. Kwa hiyo na huko kusoma nako sio kusoma tu, usome kwa lengo pia la kutafuta wajhullah. Tafute kwa ajili ya kutafuta radhi, usome kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Nijue dini yangu, nijue dunia yangu, nijue akhira yangu. Yani haina maana kwamba watu wasijifunze elimu za kutafutia maisha, ila anakusudia kwamba hizi elimu, mfano elimu za sheria, elimu za tauhid, elimu za tarikh katika masala ya kidini, usome kama yalivyo makusudio, kwamba unasoma kwa sababu unatafuta radhi za Allah akupe elimu ili uweze kuijua dini yako, uweze kuwaelimisha wengine juu ya dini yao, ujue dunia yako na akhera yako, iwe ndio lengo. Isiwe lengo kwa sababu unataka ufahari, wanijue mimi ni nani. Ukisoma masomo haya bwana, kuna balozi za wapi wapi wanahitaji watu wa design hiyo bwana, utapata kazi mule. Kwa hiyo husomi kwa ajili ya radhi za Allah, unasoma kwa sababu ya hayo majukumu ambayo umedhani utapata. Hapa bwana, japo ulioyasoma ni ya kipepo pepo, lakini wewe huipati pepo hata harufu, kwa sababu sio lengo lako la kusoma. Hukusoma ili ukapate pepo, ulisoma ili ukaajiriwe, ulisoma ili ukapate kazi, ulisoma ili usifiwe, ulisoma ili ukagombane na watu. Na wengine anasoma ili akapate kugombana, kushindana na watu, apatikane mshindi nani. Lakini kama umesoma kwa ajili ya Allah, na hata panapobidi kuzungumza, kujadili masuala ya dini ni kwa ajili ya radhi za Allah, ala na sala. Wallahu aalam.